Kuondosha ushuru wa tende ndio wamefuturisha milioni 20 na zaidi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tafadhali Bwana Rais, zingatia suala hili na kuwa na huruma na uangalie Biblia kwa makini sana. Mwenyezi Mungu anazungumza nini kuhusu wale mafukara, wale wanyonge walioko katika maeneo yetu.
Baraza Kuu la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK linamtaka Rais William Ruto kufanya jitihada na kutoa ushuru wa tende hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa baraza hilo Sheikh Abdallah Teka, amesema kwamba kuna umuhimu wa tende kuondolewa ushuru ili jamii ya Kiislamu kujihisi kuwa na uhuru wa kutosha nchini, akimtaka Rais William Ruto kulichukulia jambo hilo kwa makini hata zaidi.
Tunaomba Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, chukulia hii jambo kwa uzito mkubwa. Tunajua kwamba ni mtu wa dini, unapenda dini zote. Tunajua kwamba ingelikuwa tende pia inatakikana katika Ukristo kwa wakati fulani, ingelikuwa hungeliweza kuweka juu yake ushuru. Ombi letu kwa wewe, toa executive order mara moja ya kuonyesha kwamba tende inaingia Kenya na inaondolewa ushuru, inaingia bila kulipizwa ushuru, ili Waislamu wa Kenya pia wajihisi ni kwamba wako katika sehemu ya nchi yao. Isionekana kwamba tena inakuja msaada wanakosa kuipata kwa ajili ya serikali ambayo waliichagua imewekea ushuru wakosa kupata msaada, itakuwa sio vizuri kabisa.
Kwa upande wake Sheikh Khalifa ambaye ni katibu mratibu wa baraza hilo amemtaka Rais Ruto kumwagiza waziri wa fedha nchini kuondoa ushuru wa tende.
Serikali yako wewe Mheshimiwa Dr. Ruto, mwaka jana umeweza kutupatia barua ya kuondosha ushuru vile ulifanya mwaka jana na mwaka juzi. Tunaomba na mwaka huu ufanye vile vile, uhakikishe ya kwamba Waislamu zaidi ya milioni 20 Kenya nzima, ambao kwamba wengi wao ni wale ambao kwamba hawana uwezo, na sisi tunazungumza hii tende ambao kwamba inaletwa kwa ajili ya msaada na ibada ya kuwafanya wenye kufunga waweze kufungua saumu yao ya Ramadhani wakitumia haba ya tende ambayo kwamba ni sunna kubwa sana.
Vile vile wameitaka serikali kusambaza chakula katika maeneo mengine hapa nchini ili kusaidia wale ambao hawajiwezi hasa wakati wa kufuturu.
Wasambaze chakula wapeleke kila maeneo ambayo Waislamu wapo, kwa sababu Waislamu pia ni wananchi wa nchi hii. Kuna watu wanafunga, kufunga ni lazima wafunge, lakini la kufuturu hawana kitu cha kufuturu hawana, wanafunga kesho pia wanafunga. Kwa hivyo serikali ilikuwa jukumu lake, wajibu wake, wafikirie Waislamu hali yao itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunaomba serikali iondoshe ushuru kama walivyofanya mwanzo katika utawala wa Ruto. Kadhalika tunaomba chakula serikali iweze kuleta kwa kaunti zote ambao Waislamu wako na wanafunga, na wasambaze hii chakula na wapatie watu ambao wanastahiki, wala wasiumbe wanasiasa.
Hata hivyo, wamekashifu vikali hatua ya kuhusishwa wanasiasa katika swala la kupeana msaada wa chakula, wakitaja kuwa kunachangia kutowafikia walengwa. Hivyo basi wakitaka viongozi wa dini kuwa kipaumbele.
Saa ingine inafanyika makosa makubwa, serikali ikatoa iftar ama chakula cha iftar, akaenda akapatiwa mbunge ama akapatiwa MCA. Hizi pesa zikatumika kwa siasa ya huyu bunge fulani. Hili jambo si la sawa. Wapatieni viongozi wa kidini, wapatieni maimamu, wapatieni watu wa misikiti ili chakula iweze kuwafikia Waislamu.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.